Kwa jina naitwa Helen William, natokea Chanika. Napenda kumshukuru Mungu, ameniponya ugonjwa wa moyo, na sio moyo tu, hadi vidonda vya tumbo.
Moyo ulikuwaje?
Nilikuwa nasumbuliwa na moyo, ulikuwa unamwaga damu kwenye mapafu kwa muda mrefu kama miaka 13, na ulikuwa umepanuka. Nilikuwa napata matibabu, lakini hali ilikuwa inaendelea, inaenda inarudi, inaenda inarudi, na baadhi ya vyakula nilikuwa nimekatazwa kula na vidonda vya tumbo pia. Hata kabla sijaja hapo wiki 3 zilizopita, nililazwa hospitalini baada ya kuwa tumbo limejaa gesi kutokana na vidonda vya tumbo, na nikapata dawa. Ila baada ya kufika hapa siku ya Jumapili, dada alipokuwa anatoa ushuhuda wa kupona moyo, nami nilipokuwa nimekaa pale nikawa najiungamanisha na ule ushuhuda.
Yule dada aliyeshuhudia Jumapili moyo ulikuwa umetaruka, yeye akajiungamanisha. Ni faida ya kushuhudia. Unasikia namna hiyo? Usilaze ushuhuda. Kuna wakati mwingine Mungu anataka aponye watu wengine. Ushuhuda.
Na siku ya Alhamis nikaja kumuona mtumishi. Ile haja ya moyo wangu nilikuwa nikiomba Mungu kwamba naomba nikajibiwe na ukaniponya na ugonjwa yangu yote. Kweli niliponywa, hasa vidonda vya tumbo. Nilikuwa siruhusiwi kunywa soda, sili maharage, sili dagaa wala kisamvu. Namshukuru Mungu, vyote nimekula.
Piga makofi namna hiyo. Hebu kwa Yesu.
Zilikuwa hazieleweki.
Biashara zako hazikuwa hazieleweki.
Ndio. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuja hapa nimemuona Mungu akitenda. Hata kabla sijaandaa mizigo, watu walikuwa wameshaanza kunipigia oda na wengine nimeshawatumia mizigo tayari. Namshukuru Mungu.